Katika mtanange huu wa nusu fainali uliokutanisha timu ya mkoa wa Pwani na mkoa wa Tabora, ambapo mkoa wa Pwani umeitandika mkoa wa Tabora bao 4 za mikwaju ya penalti na timu ya Tabora iliyopata bao 3 baada ya kutoka uwanjani katika dakika 90 bila kufungana. Katika michuano hiyo, nusu fainali ya pili iliwakutanisha timu ya mkoa wa Magharibi na mkoa wa Morogoro, ambapo timu ya mkoa wa Magharibi ilichapa bao 2-1 timu ya Morogoro. Bao la kwanza liliwekwa wavuni na mchezaji Ibrahim Hamad Hilika mwenye jezi nambari 7 mgongoni katika dakika 16, na bao la pili kuwekwa wavuni na mchezaji Mudathir Diara mwenye jezi nambari 14 mgongoni katika dakika ya 27, na bao la upande wa timu ya Morogoro kuwekwa wavuni na mchezaji Jabir Mwaya kwenye dakika ya 60. Akitoa salamu zake katika michuano hiyo, makamu wa pili wa rais wa Zanzibar Mheshimiwa Hemed Suleiman Abdullah amesema serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar imefarijika kuona nusu fainali hiyo inachezwa Zanzibar, jambo ambalo linatoa fursa kuitangaza Zanzibar kimichezo.
Kwa niaba ya wananchi wa Zanzibar tunakushukuruni sana, na heshima hii tunaamini tutaitendea haki sana nchi yetu ya Tanzania.
Kwa upande wake, katibu mkuu wa UVCCM Taifa Kenan Kihongosi amesema lengo la kuanzisha michuano hiyo ni kuunganisha vijana wote wa Tanzania kuwa na uhusiano mzuri kupitia michuano hiyo. Fainali ya kombe la Green Cup inatarajiwa kuchezwa Disemba 12 mwaka huu katika dimba la Mkapa jijini Dar es Salaam, ambapo timu ya mkoa wa Pwani itakutana uso kwa uso na timu ya mkoa wa Magharibi. Ripoti katika viunga vya michezo uwanja wa Amani jijini Zanzibar, Abdurrahim Khamis, ofisi ya makamu wa pili rais wa Zanzibar.